Utamu.
Yaani ni tamu zaidi ya nazi, kila kitu. Kuna kaute fulani kametoroka kidogo kwa ulimi. Mambo vipi mtazamaji, kama kawaida ukituona taswira zima itakuwa ni masala mazima ya maakuli kwa ujumla. Kama kawaida The Kitchen Duo tupo wenyewe hapa, ukizingatia kwamba tunatembelea wawili watatu ambao wanatuita kwao nyumbani, tupike nao, watufundishe, tuwafundishe. Ndo pazima pazima masala ya Swahilipot Aroma. Tunasemaga tandika mkeka.
Kama mkao wa kula shabiki wa Swahilipot Aroma na kukaribisha tena ndani ya Swahilipot Aroma, na leo tumekuja kumtembelea mgeni wetu ambaye tuko naye upande ubavuni mwangu wa kushoto, na atajitambulisha, atatuambia anaitwa nani, anafanya nini na leo anatupikia nini. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Brian Otieno. I'm a photographer and a videographer and an editor. Yes, na pia ni dancer na pia ni mpishi.
Hey, okay, hizo za na pia nilikuwa sizijui.
Ah, all in one. Ah, atupikia nini leo?
Aha.
So leo tunaenda kuandalia ugali kwa omena. Si unajua jina ya pili inaitwa Otieno. Lazima tuwakilishe, lazima tu represent.
Oh. Okay. Kwa hiyo kwa haraka haraka labda atueleze ukitaka kupika omena utahitaji nini na nini?
All right.
So ukitaka kupika omena, kiungo cha kwanza ni omena tu.
Okay.
And then kuna vitunguu, kuna tomato, kuna black pepper, tomato paste, pilipili boga.
Yes.
Sawa, karibu ni tupike.
Ka omena na pan.
Because
Inafanya hiyo moto ina circulate kila mahali.
Evenly.
oh.
Alafu kukoroga inakuwa rahisi. So lazima pia uregulate hiyo moto. So the reason why tunakoroga, tunashinda tukikoroga ndio at least
Ya juu iguse ya
kila omena apate moto.
Alright. Kila omena apewe moto yake.
Kila omena apate moto. Tunakoroga koroga na moto pia usikue mwingi. Ikianza kuiva tu vizuri itaanza kuleta ile harufu.
Harufu nzuri, si ile ya omena.
Ile harufu ya omena plain sasa, ile yenye imewekwa kwa maji itatoka. Itakuwa tu ni harufu ya a fried fish, lakini ya small fish sasa.
Oh, ya kupikwa.
Si kila mtu ako na skill ya kufry omena, sio kila mtu.
Eh?
Tell us more.
Sio kila mtu ako na skill ya kufry omena.
Brian and others.
Tell us more.
We are very few.
Sema Brian and Rose.
Amtuoi.
Hawataka kuolewa.
Amtuoi. Aya, we are very few. So hapa tunaongeza mafuta ya mwisho sasa because sasa hii tuko almost. Tuko last round, round ya mwisho.
Hizi mambo ulijifundisha lini?
Kupika ama kupika omena peke yake?
Kupika omena tuanze hapo.
Kupika omena tangia kitambo nikiwa around 10 years. Nilikuwa nishaanza kupika.
Wow, 10. 10.
10 years.
Unaringa.
Matajriba?
Anaringa
10 years nilikuwa nishaanza kupika.
omena.
Omena, ugali.
Hey.
Yaani any essential food.
Kwani ni first born?
Mimi ni wa pili kwetu. Lakini sasa kupika is essential because mko wanaume watatu hiyo time.
Naomba namba ya mama yako nimpe mkono.
Kwa wanaume watatu kwa nyumba, hamwezi kaa njaa.
Of course.
So the responsible one lazima upike. Sasa hivi tunatoa, tunaweka kando.
Naweka pembeni.
Tunaweka pembeni.
Pembe gani kwa hapo?
Pembezoni.
Tunaweka mafuta sasa, tunaanza kutengeneza paste juu kwa juu.
Unaweka.
Vitunguu umekuwa vikubwa.
Tunaweka vitunguu hapo.
Mambo pa deep fry.
Koroga koroga.
Oh, nje pia
Tumefika ule muda sasa wa kumweka binti Omena.
Huyo ni binti ama ni boys? Sasa hapa Kisumu Boys.
Kisumu Boys. Imefika muda wa kuweka Kisumu Boys hapo, so unaweka tu omena yako hapo ukikoroga.
Superstar ndio huyo ameingia.
Unaweka ukikoroga. Kulingana na muonekano na mahali tumefika sasa hii, omena yetu ishaiva.
Ndio.
Safari ilikuwa ndefu lakini tumefika mwisho na safari. So
Unasema omena tuweze kula na nini na nini?
Omena ni ya ugali peke yake.
Peke yake.
Ugali peke yake. So Chapati hapana, mchele.
Chapati? Mchele?
Hiyo ni kivyangu, but kuna wengine wana prefer kula hivyo.
Okay.
Lakini mimi kivyangu naona ugali ndio inaendana na omena peke yake.
So zingine haziendi.
Hizo ingine haishuki, haipiti hapo kwa koo.
Sawa sawa, asante sana Chef Brian. So kama mnavyoona omena wetu ndio huyu yuko tayari, ama ni hawa, maana ni wengi. Na ugali wetu ama sima yetu ndio hilo, maanake amesema yeye the main recipe amekuja kutufundisha ni omena. Alafu hii ni sosa, yaani ni kitangulizi tu, utakula na nini. Kwa hivyo chef wetu ndio huyu hapa, lakini kabla hajaongea nitampa nafasi ambaye alikuwa co-chef wake aonje, atuambie we mwana man to man unamrate aje?
Unajua hapa sizungumzi, ni vitendo tu, kwenda moja kwa moja na menya ugali, lakini okay, sawa, nishaanza.
Uwanja ni wako. Unataka kusema nini?
Naona kuna viungo hapa, kalimau na kanyunyiza vizuri mpaka kwa avocado.
Ndio.
Wameza mate, hiyo ndio nimeisikia.
Sana.
Ndio.
Ndio. Chef wa leo ametuletea limau, pilipili, hadi chumvi, kila mtu amepewa yake.
Pilipili pia. Mimi ni mtu wa kuwashwawashwa sana, kwa hivyo cha tukasikizie. Wameza mate hizi. Chumvi ndio hiyo nayo pia itiririke. Kumbuka weka hivi viungo, Kumbuka weka hivi viungo vyote, tonge likiwa mkononi, walimenyamenya tu.
Umeonja ama unaweka tu?
Kazi ni kulimenyamenya, kufyekecha fyekecha. Hapa sasa, alafu nikashima of course. Boss, mimi nala hichi chakula na njaa, kwa hivyo cha tusikie kwanza itakuwaje.
Man to man. Honest opinion, kabla nimwambie aongee.
Boss, wewe itabidi tukuoze. Ah, uko vizuri.
Uko na lolote la kusema?
Good.
Ama unataka kuonja?
Hey.
Ni God. Wacha na mimi nikupe max. Ama zangu naogopa.
Kila mtu yake aruhusiwa.
Amejiamini, amejiamini.
God.
Mimi hata siweki hizo vitu, wacha nionje direct from the pan.
Eh.
Wow. Uko na mtu?
Sina mtu
Sister yangu ako 15 years old. Sister yangu ako 15 years old. Anataka kupikiwa.
Nialike, nialike.
3 years later, omena wako sawa.
Mimi ni mkali.
Mmesikia? Rudia.
Umejikubali?
Mimi ni mkali.
Yeye ni mkali.
Amnioi.
Asante sana shabiki wa swahilipot Aroma. Tunakutana pale swahilipotfm kila Jumamosi kuanzia saa 5 hadi saa 8 mchana. Mimi ni Shufaa Cooks.